Katikati hapo, katikati.
Pamoja na viongozi wote wa kamati ya utendaji jimbo la Dodoma mjini, nitambue uwepo wa wagombea wa mitaa yote mlioko hapa, na nitambue uwepo wa wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Ninajisikia faraja sana kusimama katika mtaa wenu wa Maili Mbili, lakini najisikia faraja zaidi kwa kuwa 90% ya wahudhuriaji hapa ni wanawake. Naomba mjipigie makofi. Asante. Ninaitwa Catherine Ruge, ninatoka jimbo la Serengeti, mkoa wa Mara, kanda ya Serengeti, kanda maalum kabisa. Leo niko hapa Dodoma kuja kuunga mkono jitihada zinazofanywa na viongozi wetu wa hapa kuhakikisha wagombea wetu walioteuliwa kwenye mitaa wanaweza kushinda. Na ninavyoona hapa, namna ambavyo wanawake mmehamasika kufika kwenye mkutano huu, namna ambavyo wanawake mna chachu ya kuona mabadiliko katika mtaa wenu. Hii habari imeisha. Uongo kweli? Mchezo ushafanya nini? Kazi imeisha. Kama mgombea wetu alivyosema anasubiri kuapishwa, basi tukae tayari kuhakikisha mgombea wetu anashinda na anaapishwa. Ukiona wanawake wako mstari wa mbele katika siasa, ujue kuna jambo. Ujue kuna nini? Mimi ni mgeni hapa, lakini ninajua kina mama wa mtaa wa Maili Mbili mmechoshwa na uongozi uliopo na mnataka mabadiliko, si ndio? Na mwanamke akitaka jambo lake linakuwa. Uongo kweli? Kwa hiyo nina faraja sana na ninafurahi sana kuona kwamba mapambano ya kupata mwenyekiti wa mtaa wa Maili Mbili yanaongozwa na wanawake. Kwa kuwa sisi ni mama, sisi ni walezi wa watoto na familia wakiwemo waume zetu, ninatambua kura za waume zetu tunazo na kura za vijana wetu wa kike na wa kiume tunazo. Nakosea? Na ninaomba niwaambie, mabadiliko yoyote katika eneo lolote yataletwa na mwanamke. Nani anakataa? Wote mnaokubali nyosheni mikono. Ukiona familia imestawi, ujue huyo mwanamke kwenye hiyo familia ni jembe. Sawa sawa? Ukiona watoto wana maadili, ujue huyo mama ni jembe kwenye hiyo familia. Ukiona familia ina maendeleo, ujue hapo kuna mama amesimama. Tunaelewana? Kwa hiyo ninaamini kwa namna ambavyo wakina mama wa Maili Mbili mlivyoamua kuyadai mabadiliko kwa nje bila kuogopa, huu mtaa utakwenda kupata mabadiliko. Nichukue fursa hii kwa Kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, ambaye mimi ndio mtendaji mkuu wa baraza, kuwakaribisha wanachama wapya. Karibuni sana. Nimefurahi kupata jeshi lingine kubwa la wanawake mtakao kuja kuungana na wanawake wengine kuhakikisha tunaleta ukombozi katika mtaa wetu, kata yetu, jimbo letu, mkoa wetu wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Wanawake ni jeshi kubwa, na jeshi hili litaenda kudhihirika tarehe 27, ambapo mgombea wetu wa wenyekiti pamoja na wajumbe watakwenda kushinda kwa kura za kishindo. Twende tukamheshimishe Ali, mtoto wa nyumbani, sawa sawa? Twende tukampe heshima, na ninaamini Ali atakuja kurudisha fadhila kwenu ninyi kwa kuwatumikia vyema. Niwaombe kina mama, msiogope. Kama mlivyojitokeza leo katika kampeni, niwaombe muendelee kupita nyumba kwa nyumba kuomba kura za Ali na za wajumbe, lakini mjitokeze kwa wingi tarehe 27 mkaende mkapige kura. Na mkishapiga kura mkae kwenye kituo muhakikishe Ali anatangazwa. Sawa sawa? Msikubali mtu yoyote apoke haki kutoka kwenye mikono yenu. Msikubali haki ya kuchagua kiongozi ambaye atakwenda kuwasimamia na kuongoza mtaa wenu ipokwe kwa namna yoyote. Tunaelewana? Asiwe polisi, asiwe mtendaji wala kiongozi yoyote wa serikali au wa Chama cha Mapinduzi. Haki ya kuchagua kiongozi ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Sawa sawa? Kwa hiyo tusikubali kwa namna yoyote kupokwa ushindi wetu. Kwa miaka 5 wenyeviti wote wa mtaa Tanzania walikuwa wa Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mtaa wenu wa Maili Mbili, si ndio? Wenyeviti wa vitongoji wote walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Wenyeviti wote wa vijiji walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo wameamua kwenda kuengua wagombea zaidi ya 70%. Miaka 5 wamefanya kazi, wanaogopa nini? Kama kweli wamefanya kazi na wamewatumikia wananchi, nini kinawaogofya kuingia kwenye sanduku la kura? Kwa nini wanataka wapite bila kupingwa? Haiwezekani tuongozwe na watu ambao hatujawachagua kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo maeneo ambayo tumefanikiwa kupata wagombea ni lazima tushinde. Afe kipa afe beki, sawa sawa? Hizo asilimia chache walizotubakishia, twende tukaonyeshe nguvu yetu. Twende tukaonyeshe tumechoka na manyanyaso ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Hakuna kikao cha mtaa wala kikao wala mkutano wa mtaa. Mlishawahi kufanyiwa mkutano? Mlishawahi kusomewa mapato na matumizi ya mtaa wenu? Eh? Ninaambiwa mkienda kuomba barua ya dhamana ya mkopo ya kitu chochote mnatozwa fedha. Sasa unaenda kuomba barua, uende ukakope kwa sababu hauna fedha, alafu unatozwa fedha, bado unapaswa ulipe rejesho. Hii sio sawa sawa. Na ninasikitika kwa sababu haya yote yanafanywa na mwanamke mwenzetu ambaye natambua anapaswa kujua changamoto na matatizo ya wanawake wenzake, si ndio? Ambaye ni mama au hana watoto, lakini bado anawafanyia hivyo wanawake wenzake. Pamoja na kwamba ni mwanamke mwenzetu, hatuwezi kumuunga mkono kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo kama Ali alivyosema kwamba ataenda kuwatumikia Na barua zitakuwa bure. Naomba Ali ikawe hivyo, sawa sawa. Na sisi chama huwa kinawasimamia viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji, na hakiruhusu chama chetu kiongozi yoyote wa mtaa, wa kijiji au kitongoji awatoze wananchi fedha wanapokuja kuchukua huduma. Wenyekiti wa mtaa ni kazi ya kitume, ni kazi ya umma, unawatumikia wananchi. Na ndio maana unakuja hapa, unasimama, unaomba kura, kwa sababu hii ni kazi ya umma. Unapaswa ukatumikie wananchi, ukawe mtumwa wao na sio bosi. Sio kudai fedha unaenda kulipa marejesho, sijui unaenda kusuka rasta, unaenda kufanya makeup. Hatuhitaji kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo tunataka viongozi wa wajibikaji, kiongozi anayewajibika kwa wananchi waliomchagua, kiongozi ambaye anaweza kuitisha mkutano akawasomea wananchi mapato na matumizi ya mtaa wao, kijiji chao, kitongoji chao. Huo ndio uwajibikaji. Na sisi chama chetu kinataka viongozi wa uwajibikaji, na ninaamini Ali utakwenda kuwajibika kwa wananchi hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa maili mbili pamoja na wengine wakati ya Chamwino, kwenye mitaa ambayo pia iko jirani tumesimamisha wagombea, tunaomba mkachague wagombea wa Chadema ambao tuna uhakika watakwenda kufanya mabadiliko katika mitaa yenu. Naambiwa njia zinazibwa, mtu anaamua kuweka kifusi, anaamua kuweka matofali, mwenyekiti wa mtaa yupo na hasemi jambo lolote. Hebu njoeni nyinyi akina mama muongee sasa, maana siwasikii.
Nasema hivi mimi kama Esther Seli aka Dr. Mwigwa, niko kwenye saluni ya Masa Saluni. Wazee wetu, mama zetu, bibi zetu wanafutwa TASAF, wanawaweka vijana ambao wanawajua wao wa CCM. Uongo, uongo.
Asante. Mama mwingine anayetaka kuongea, nataka Ali asikie kero zenu ili siku akiingia ofisini afanyie kazi changamoto zinazowasumbua. Kuna mwingine anataka kuongea kuhusu kero yoyote ambayo mnayo? Sasa njoo njoo mama. Au huwezi kuamka tukuletee mic hapo? Nisaidie kumpa mic.
Ubaya ubwela.
Naambiwa vile TASAF wewe umekushafutwa. Nikamwambia sawa, hata vile nimefutwa, mbona vikadi vyenu hamchukui?
Na nani anakuambia?
Mwenyekiti ndo kasema mimi nimefutwa na wazee wenzangu wote wamefutwa, wamebakia sijui vijana ndio anapewa
Sawa. Mnalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
kwa 24,000
Kwa hiyo umefutwa toka lini?
na miezi mitatu tangia kufutwa.
Sawa, asante. Naomba mwanamke kijana, wale wanawake vijana, mwanamke kijana unayejiamini, njoo hapa useme changamoto yako. Kwa sababu tumewasikia wazee, wanawake vijana, hamna changamoto yoyote. Sio lazima iwe inakuhusu wewe, inaweza ikawa inamhusu mtu mwingine.
Wanaogopa kwa sababu wanaweza wakatekwa.
Asanteni, nawashukuru. Ninawashukuru kwa kuwa mmesikika. Naona kuna TBC hapa, kuna Jambo Media. Tunaomba hili swala la TASAF Muweze kuliripoti kwa sababu ni kilio kikubwa sana kwa wazee, na sio hapa Dodoma peke yake, ni maeneo karibia yote. Wengine wazee wanalimishwa barabara, wanalimishwa, wanachimbishwa visima huko vijijini na maeneo mengine, ili walipwe hiyo. Nyie mnalipwa 24,000. Kule kwetu Serengeti walikuwa wanalipwa 10,000. Sasa mzee kama huyu ambaye ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, leo unamlimisha barabara, unamchimbisha kisima, anatoa wapi hizo nguvu? Kwanza ndugu zangu, naomba niwaambie, fedha za TASAF sio fedha za CCM na wala sio fedha zilizotokana na kodi ya Watanzania. Huu ni msaada wa Benki ya Dunia kwa kaya masikini na watu wasio na uwezo. Kwa hiyo sio favor. Yani sio kitu ambacho unapewa kama favor. Ni haki yako kabisa, unapaswa ulipwe hiyo fedha. Na kwanza haipaswi kuwa 24,000, mnapaswa mlipwe shilingi 45,000. Kwa hiyo imepigwa panga na bado watu wanaopewa sio watu husika. Kwa hiyo tunaomba mtupe fursa ya kuongoza mtaa huu ili hizi changamoto ndogo ndogo ziweze kutatuliwa na mwenyekiti wetu wa mtaa atakayetokana na Chadema. Sawa sawa. Lakini pia kwa sababu hili sio tatizo la mtaa wa maili mbili, hili ni tatizo la kitaifa. Maeneo mengi ambayo nimepita kuna hii changamoto ya TASAF, kutolipwa fedha zao, kuondolewa mpaka uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi ndio ulipwe, lakini pia kufanyishwa kazi ngumu ikiwemo kulima barabara, kuchimba visima pamoja na mambo mengine. Yaani wazazi wetu, wazee wetu wamefanywa kuwa magreda, wamefanya kuwa makatapila, wanalima barabara. Hiyo ndio zawadi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuwazawadia wazee baada ya kujenga taifa hili kwa jasho, machozi na damu. Kwa hiyo niombe, naitaka, siombi kwa sababu hizo ni fedha za wafadhili. Ninaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aelekeze watendaji wake waache mara moja kuwaondoa wazee wanufaika wa TASAF, lakini waache kuwafanyisha kazi. Hawa wazee wanatakiwa walipwe pension. Ukienda nchi nyingine, mzee kama huyu analipwa mshahara, anatibiwa bure mpaka Mungu atakapomuita. Lakini hapa wazee wamekuwa watu wasiothaminiwa kabisa. Wazee wanakosa huduma, lakini rais ananunua magoli, anatoa milioni 700 wakati kuna bajeti iliyopitishwa na bunge. Mimi nataka nimuulize, hizo milioni 700 zimetoka bajeti gani? Ni lini bunge lilikaa likapitisha hiyo bajeti ya kuwapa wachezaji overnight milioni 700? Huu ni kiukwaji kabisa wa katiba yetu, lakini ukiukwaji wa sheria ya bajeti. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa tuiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani na tuanze kwenye mitaa. Tuanze kwenye mitaa yetu sasa hivi. Mwakani tutaenda kwenye kata, lakini pia wabunge, tupate wabunge wengi, mchague Chadema kwa kura nyingi za urais ili tupate serikali tuweze kurekebisha haya mambo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa, hata ipewe miaka 100 haiwezi kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Walisema wapinzani wanachelewesha maendeleo. Mimi naomba niwaulize watu wa maili mbili, kwa miaka 5 mmepata maendeleo gani? Maana mwenyekiti wa mtaa ni CCM, diwani ni CCM, mbunge ni CCM. Hebu tuambieni mmepata maendeleo yapi? Kwa hiyo kusema kwamba wapinzani wanachelewesha maendeleo ni ulaghai, kwa sababu wako kuanzia kitongoji mpaka Ikulu na hawajaweza kufanya chochote. Ukienda kwenye elimu ni shida, Au watoto wenu wanasoma vizuri? Wanakaa kwenye madawati? Hamna michango. Michango kila. Kwa hiyo kwenye elimu hakuna. Haya, twende kwenye afya. Mnatibiwa bure wakina mama? Ukienda kujifungua unaenda na beseni, si ndio? Beseni na ndoo ya maji. Sikilizeni hii serikali. Wazee mnatibiwa bure. Kwa ukienda kwenye afya wamefeli. Haya, twende kwenye barabara. Barabara zinapitika? Na hapa ni mjini. Sasa huko vijijini kwetu Serengeti ni balaa. Ili umpeleke mgonjwa hospitali inabidi umbebe kwenye machela, ufikishe mahali, umpandishe kwenye bodaboda, umfikishe mahali ndio upate gari. Zaidi ya kilomita 20 30. Kwa hiyo hawa jamaa wamefeli, wameshindwa, wanatakiwa waondoke. Tumeelewana? Hakuna eneo hata moja wanaweza kusimama na kujipiga kifua kwamba kwenye hili tumefanikiwa hata kwa 50%. Hamna. Hamna mahali kokote wamefanikiwa.
Nipe mic mama, nitoe dukuduku hapa, nimeagizwa na wananchi.
Una dukuduku lipi tena?
Nimeagizwa na wananchi.
Ehe, unasemaje?
Cha muhimu. Peoples! Wananchi wa maili mbili wanasema hivi, wanapolipa hela ya takataka kila wiki 1000, hiyo hela inaenda wapi? Kila chumba, kama kuna nyumba ina vyumba 10, 1000 moja kila Jumatano, hela hiyo inaenda wapi? Na kingine, tuliandamana tulipoletewa mtu ambaye hatumtaki, ambaye hatukumchagua, tukakodi kosta mbili kwenda huko ngazi zao za juu za CCM, lakini matokeo yake tunaitwa kwamba hivi hawa ni walevi. Hawa walevi ndio wanaopiga kula. Uongo!
Asante. Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto ni nyingi kama ambavyo mwakilishi wenu ambaye mmemchagua amezileta hapa mbele. Kwa hiyo ili tuweze kuondokana na hizo changamoto, tunapaswa tuchague viongozi wenye uadilifu, kwa sababu mimi najua hizo pesa zinapigwa. Kwani mliwahi kusomewa mapato na matumizi? Kwa hizo pesa zinaingia kwa mtendaji pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na diwani. Kwa hiyo niwaombe mchague viongozi wetu wa mtaa pamoja na wajumbe kwa kura za kutosha na muhakikishe wanatangazwa. Kwa hiyo niwaombe wagombea wetu sasa hapa waje ili muwaone wa mtaa huu. Hebu DJ niletee wagombea wa mtaa wa maili mbili. Wajumbe washaondoka. Njoeni.